Matatu Owners Association have called upon the newly elected Nakuru Governor Susan Kihika to streamline the transport sector to facilitate growth in the alleged trouble industry. Now, the association's chairperson Peter Wambugu, alongside other members of the association, pinpointed the fact that the new governor has her job description well cut out and should not allow infiltration of cartels to control the sector.
The business of running county affairs and addressing key matters in counties kicked off as soon as 45 county bosses were sworn into office. In Susan Kihika's Nakuru backyard, the Matatu Owners Association have taken to podium the need to strengthen and streamline the troubled transport sector, calling on the governor to take the full charge of the steering wheel.
Kuna kazi ambayo iko mbele yake na tungeomba iende na priority ambayo ni short term, medium na long term. Kitu tungeomba governor ni asiharakishwe na watu, aende with her own pace ili kusitokee dosari ya wakati mambo ya Nakuru inapangwa.
Wambugu lauded Kihika for her election into office as the third county boss, while at the same time threw weight behind her regime, saying she is known for keeping her house in order.
Governor mteule asikubali kutekwa nyara na wenye walikuwa wanamfanyia kampeni. Na ile kitu ilitokea wakati ya kampeni hizo zingine, na tumekuta governor wa Nakuru anaendaga term moja, na hatungetarajia Madam Susan aende term moja, lakini there are shortfalls ambayo inafanya mtu aende term moja. Wakati utakuwa unakuwa advised na watu wenye wamekuzingira, hutajua shida yenye iko na raia huko nyuma.
He further called on the governor to construct more amenities at the new bus terminus to ensure all traders are accommodated.
Tuko na wafanyikazi wengi sana katika industry ya matatu ambaye hawana kazi. So tungeomba yeye wakati ataendelea kupanua hii stage, sababu bado haijakamilika, akumbuke mambo ya hawkers wenye hawana vioski, akumbuke hawa na maofisi ya watu wa matatu.
On his part, the group secretary David Karanja said the new administration should take advantage of the peace in the county to ensure growth takes an upward trajectory.
Sisi kama wafanyakazi wa matatu tumeathirika sana na COVID wakati ilikuja, tumeathirika sana na biashara wakati ilikuja, tumeathirika sana na ukosefu wa kazi. Kwa hivyo tunaomba atutafutie mikakati ambayo itaweza kusaidia watu ambao wanahusika katika matatu.
Na sisi tunasema sisi tukua pamoja, sisi zote, aunganishe watu yote wenye walikuwa mrengo ule na mrengo hii. Sisi sasa zote sisi ni watu yake na sisi ni watoto yake wa Nakuru County. Ndiposa tuweze kufanya kazi tukua pamoja, akumbuke watu wote wa matatu, manambas.
At the same time, the Matatu Owners Association called on Kenyans to remain peaceful as they await the verdict of the presidential petition at the Supreme Court. Cecilia Lubanga, Look Up TV.